Hujambo na karibu sana katika ripoti ya muda huu. Kamanda wa Checheni amesema ya kwamba nakala za Urusi lazima zipigane huko Kursk Oblast. Ameahidi kwenda mbinguni ukiuawa kwa ajili ya kupigania taifa, lakini swali ni je, itawezekana? Basi karibu sana katika undani wa ripoti hii, na pia unaweza kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante na karibu sana JMTV. Kamanda Apti Alaudinov ambaye pia ni kamanda wa kikosi cha Checheni Akhmat kinachoipigania Urusi alisema katika video moja iliyoonekana siku ya jana Agasti 19 akisema ya kwamba nakala za Urusi zinapaswa kwenda mbele na wale watakaopoteza maisha huko Kursk Oblast wataenda mbinguni. Mwanzoni wa uvamizi kamili wa Moscow dhidi ya Ukraine, Rais wa Urusi Vladimir Putin alidai kuwa nakala za Urusi hazitahusika katika makabiliano hayo. Wakati vita vyote vilipoingia mwaka wake wa tatu, rais huyo Putin alitia saini agizo lililomaanisha kuondoa raia takribani 150,000 kama sehemu ya kampeni ya kuingiza mara kwa mara msimu wa chemchemi. Kulingana na ripoti nyingi, nakala kadhaa zilitumwa huko mkoani Kursk na zingine 250 kati yazo zilikamatwa na vikosi vya Ukraine. Washington Post iliripoti mnamo Agasti 16 ikimtaja kiongozi mmoja wa gereza ambaye hakuwekwa wazi. Akina mama wa hati za maandishi walimtolea Vladimir Putin awaondoe kutoka huko Kursk Oblast. Gazeti la Moscow Times liliandika hivyo tarehe 12 mwezi huu wa 8, ambapo ombi hilo limeripotiwa kukusanya saini zaidi ya 5,000. Akiwahutubia wazazi wa nakala hiyo, Alaudinov alisema ya kwamba Urusi kwa sasa inashambuliwa na adui na kila mtu lazima asimame mstari. Alaudinov amenukuliwa katika video moja iliyochapishwa kwenye jukwaa la kijamii la Telegram akisema ikiwa watoto wako wenye umri wa miaka 18 ambao tayari wako Wizara ya Ulinzi ni wanajeshi wasitetee ardhi yao hata pale inaposhambuliwa na adui, na wakati adui yuko katika ardhi yetu, nina swali moja kwako: kwa nini nchi hii inakuhitaji wewe na watoto wako? Hakuna mtu atakaye kufa ambaye hakusudiwi kufa, lakini ukifa ukitetea nchi yako, imani yako kwa Mungu, utaenda mbinguni. Aliongeza hivyo na alinukuliwa hivyo kamanda huyo maarufu kama Apti Alaudinov. Alaudinov alisema ya kwamba anaelewa ni wazazi hao tu ambao hawajaridhika na malipo ya hati, akiwapa kusaini mikataba ambapo angalau nakala 159 za Urusi zimeuliwa tangu mwanzo wa uvamizi mzima wa Moscow nchini Ukraini. Huduma ya BBC ya Urusi iliripoti mapema mwezi huu wa 8 juu ya taarifa hiyo. Wakati Ukraini ikiendelea kupiga hatua katika eneo hilo, vikosi vya nchi hiyo ya Ukraini vinaripotiwa kuharibu daraja la tatu mjini Kursk Oblast na kuzuia zaidi uwezo wa Urusi wa kusambaza tena wanajeshi, wakiwa na matumaini ya kuzuia kufukuza vikosi vya Ukraini. Lakini pamoja na ahadi hiyo ya kamanda huyo, tayari hadi sasa vikosi vya Ukraini vinadhibiti makazi takribani 92 na zaidi ya kilomita za mraba 1250 za Kursk Oblast nchini Urusi, huku uvamizi wa ndani ya eneo hilo ukiendelea. Rais wa Ukraini Bwana Volodymyr Zelensky amethibitisha hivyo juu ya taarifa hiyo siku ya Jumatatu. Operesheni ya Ukraini ambayo haijawahi kushuhudiwa kwa muda wa wiki 2 inaendelea kwa kipindi cha wiki 2, huku jeshi la Ukraini likiteka mji wa Sudzha mjini Kursk Oblast na madai ya kuharibu madaraja yote matatu juu ya mto Seim karibu na mpaka wa nchi hiyo. Japo bado hakujawa na kuthibitishwa kwa madai ya Volodymyr Zelensky juu ya idadi ya eneo lililotwaliwa la Urusi, ambapo akizungumza katika mkutano uliofanyika katika mji wa Dnipro, rais huyo amesema ya kuwa Ukraini inaendelea kuimarisha nyadhifa zake, kuweka utulivu baadhi ya maeneo na inaendelea kuchukua wanajeshi wa Urusi kama poda. Operesheni hiyo imekuwa uwekezaji wao mkubwa katika mchakato wa kuwaachia Waukrania kutoka uelekezaji wa Urusi, ambapo tayari wameshateka idadi kubwa zaidi ya wafungwa wa Urusi katika operesheni moja, Volodymyr Zelensky alisema bila kufafanua kiundani zaidi juu ya taarifa hiyo. Ukraini ilikataa kutoa idadi kamili ya mateka wa Urusi waliochukuliwa wakati wa vita huko Kursk kufuatia ombi la shirika la habari la Kiev Independent.
Volodymyr Zelensky alisema kuwa mamia mamia ya askari wa Urusi walikuwa wamekamatwa kufikia Agasti 13, wakati kanali mmoja wa Ukraini ambaye hakutajwa kwa jina kwa uwazi aliliambia hivyo gazeti la The Independent la habari ya kwamba huenda idadi hiyo ikawa inafikia labda hata wanajeshi 2,000. Na pia nakukumbusha kwamba licha ya mamlaka za Ukraine kudai hivyo, mamlaka za Urusi pia nazo zimekuwa zikitoa ripoti kuwa namba kubwa ya wanajeshi wa Ukraine wapo mikononi mwake na karibu 1,000 na tayari wamepoteza maisha hapo hapo mkoa wa Kursk. Hivyo pia kinachoonekana ni kwamba kila nchi imekuwa ikitoa ripoti hizi kulingana matakwa yake kuwa ni kipi inabidi kifahamike kwa umma juu ya kile kinachoendelea mkoani Kursk, ambapo vita vimeshika kasi zaidi siku za hivi karibuni tangu Agasti 6 ya mwaka huu. Mpaka wa Urusi ulio karibu na Sumy Oblast wa Ukraine umeangamizwa pakubwa na wanajeshi wa Urusi ambao Zelensky aliuita moja ya malengo ya busara ya uvamizi wa Ukraine. Licha ya hivyo, pia napenda ni kutaarifu ya kuwa Ukraine inazidi kuungwa mkono katika operesheni zake huko Urusi, hasa eneo la Kursk ambapo Agasti 19 serikali ya Denmark rasmi imetangaza kifurushi kipya cha msaada wa kijeshi cha dola milioni 115 kwa ajili ya Ukraine, ambapo kifurushi hicho kinalenga kukidhi mahitaji ya muda mfupi na ya muda mrefu ya ulinzi ya Ukraine, ambapo fedha hizo zitatumiwa kununua vifaa vipya vya kijeshi kutoka kwa sekta ya ulinzi ya Ukraine na washirika wa kimataifa wa nchi hiyo. Kwa sababu za kiutendaji na kiusalama, maelezo ya mfuko wa usaidizi hayajafichuliwa zaidi. Rasmussen alisema mnamo Agasti 19 ya kwamba nchi ya Denmark haipingi matumizi ya vifaa vya kijeshi vinavyotolewa na Denmark katika uvamizi wa Ukraine ndani ya Kursk Oblast mwa nchi hiyo ya Urusi. Na pia alikazia ya kwamba Denmark inaona shughuli za kijeshi za Ukraine ndani ya Urusi kuwa sehemu ya mbinu ya ulinzi ya Ukraine, ambapo kujitetea kunaweza kuhusisha kuingia kwa eneo la mchokozi ikiwa kama sehemu hiyo inalenga miundombinu au vituo vya kijeshi vya chama cha kushambulia, basi hiyo inalingana kikamilifu na sheria za vita, alisema hivyo. Denmark imekuwa mmoja wa shirika thabiti zaidi wa Ukraine tangu kuanza kwa vita kamili vya Urusi 2022, ambapo awali kabisa Denmark ilikuwa nchi ya kwanza kutoa msaada wa vipande 18 vya silaha za kemikali aina ya Bohdana nchini Ukraine kwa kuvinunua moja kwa moja kutoka sekta ya ulinzi ya Ukraine, ikishughulikia mapungufu ya bajeti ya ulinzi ya Kiev. Lakini swali linalobakia hadi sasa, je, nini hatima ya vita hivi kama kila siku washirika wa Ukraine wanazidi kuongeza misaada ya kijeshi kwa nchi hiyo, ambapo pia wakati huo huo Urusi nayo inazidi kutoa viapo vya kupigana hadi ushindi dhidi ya Ukraine? Mimi huenda nisiwe na jibu la moja kwa moja, lakini hatima ipo na itafika endapo meza mazungumzo itakapokubalika kwa pande zote mbili baina mwa Urusi pamoja na nchi ya Ukraine. Kwa sasa na kuahidi kuzidi kukupa ripoti zote zinazojiri kutoka huko uwanja mzozo baina wa mataifa hayo mawili, yani Urusi pamoja na nchi ya Ukraine.